Kenyans, two names are shaking Nairobi politics, Edwin Sifuna and Babu Owino. From underdogs to power players, their rise is impossible to ignore. But how did they do it? Before we continue, Kenyans, just take a second, subscribe to this channel, Kiongozi wa Wanyonge, and stay updated on Nairobi hottest political stories. Sasa mumeona ya kwamba opinion polls ziliweza kutolewa na iliweza kusemekana ya kwamba katika Senate kama uchaguzi ungefanyika na governor Babu Owino angekuwa na 42% kama election ingefanyiwa huko Nairobi. Edwin Sakaja angekuwa na 17%. Karauri angekuwa na 8%, Aladwa 7.1% and James Gakuya ambaye ako supported na Rigathi Gachagua atakuwa na 5.7%. Katika mambo ya Senate, Edwin Sifuna alikuwa anaongoza na 47.5% akifuatiwa na mtu wa karibu ambaye anaitwa Felix Jalango akiwa na 21%, na mkumbuke ya kwamba President William Ruto alikuwa ana support Jalango, hata alimuendorse huko Nairobi akifanya mikutano huko, akasema ya kwamba ana support Felix Jalango kuwa the next senator of Nairobi. But hii opinion polls, I can assure you Kenyans, imeweza kusurprise wengi ikiwemo President William Ruto and the United Opposition. But lazima mjue ya kwamba hiyo opinion poll imefanyika, lazima President William Samoei Ruto aende kwa drawing table akae na aanze kujiuliza maswali, sababu tunajua yeye ana support Sakaja kuwa governor. Hata Raila Amolo Odinga alikuwa ameendorse Johnson Sakaja kuwa governor in 2027. So hiyo kitu ilikuwa discussed na ilikuwa imeisha. And then Felix Jalango alikuwa endorsed kuwa senator katika Nairobi. Lakini opinion polls zinaonyesha kwamba hao watu hata kama wako supported na government, huko vitu kwa ground ni tofauti. Vitu vina support Edwin Sifuna and Babu Owino. Sasa President William Ruto lazima ukae kwa drawing table uanze kujiuliza maswali enyewe, kama una support Felix Jalango na una support Johnson Sakaja na katika opinion polls haziwaonyeshi penye wanakaa, hiyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha ya kwamba the rise of Babu Owino and Edwin Sifuna wako popular katika Nairobi. Sasa wewe uanze kuangalia, uanze kama utakaribisha Babu Owino katika government umuendorse ili akae the next governor of Nairobi ndio uweze kucontrol siasa za Nairobi, ama utakatalia kwa Johnson Sakaja ili uweze kubaki hapo na akienda nyumbani 2027. So tuseme ya kwamba President William Ruto ataenda kuwa re-elected in 2027, lakini asiwe ana control Nairobi. Hebu imagine hiyo siasa vile itakuwa. So the best thing for the president ni kukaa chini uone kama utadump Sakaja ili uweze kuleta Babu Owino akae the next governor katika Nairobi. Mbona ni muhimu Babu Owino na Edwin Sifuna? Ukiangalia Western yote hapa Nairobi, uangalie Mount Kenya politics, uangalie Ukambani, hiyo ni block. Mtu asiwadanganye. Western wote wakiamua ya kwamba wataweka governor Nairobi atakuwa. Wakisema ya kwamba hao Ukambani wote wataweka senator Nairobi itakuwa. So the best thing for the president, angalie chini. Sababu Edwin Sifuna, I can assure you Mr. President, wakiungana na the United Opposition, ni one term governor hapa Nairobi. Ni one term, I can assure you. Sababu kwa hesabu zako umesema ya kwamba utastick na Sakaja kwa governor, senator aende Felix Jalango. So umesort mambo ya Wajaluo kwa senator na mambo ya Waluhya umesort kama governor. But kitu unastahili kujua, Governor Sakaja hakuna kitu, hakuna progress amefanya Nairobi. So United Opposition wakikuja wa control Nairobi, I can assure you Mr. President, hautapumua. Na ukumbuke ya kwamba Na United Opposition wa convince Babu Owino na EdwinSifuna ikae third force, waamue ya kwamba watasupport Matiang'i ama wasupport Kalonzo. Hey, I can assure you, Mr. President, hii kitu it will be a one term. So the best thing ama the best strategy, Mr. President, kaa nao viongozi chini, tafuta Babu Owino, tafuta EdwinSifuna, mukae chini ili muweze kudecide mambo ya 2027. Kama hutafanya hivyo, I can assure you, Mr. President, Ruto, Kalonzo, Matiang'i, hey, wanaweza support ya kwamba tumeamua kama sisi tuende 2027 election, tukae na Sifuna, tukae na Matiang'i, tukae na Kalonzo, tukae na William Ruto, hakuna mtu atapata 50 plus 1. And then tutakaa na third force ambao ni akina EdwinSifuna, akina Babu Owino, akina Ndindi Nyoro. And then waamue ya kwamba United Opposition watasupport EdwinSifuna. William Ruto atakuwa nyumbani. Ama hii third force iamue ya kwamba watasupport Kalonzo Musyoka ili waende re-election 2027. Bro, very early in the morning utakuwa nyumbani. Sababu William Ruto alikuwa anategemea Nyanza, na Nyanza tumeona ya kwamba imegawanyika. Kuna Fred Okengo Matiang'i from Kisii, tumekuja akina Babu Owino wanatoka Nyanza huko Kisumu. I can assure you it's tough. Vitu kwa ground ni tofauti, vitu kwa ground vimebadilika. So Mr. President, kura za Western zenye ulikuwa unategemea na EdwinSifuna asimame kama presidential candidate hujapata. Ukiangalia Nyanza kule zenye ulikuwa unategemea, ukiangalia Fred Okengo Matiang'i haziko. So what's your only hope? Call these people, kaa nao chini, usikie ya kwamba utasupport EdwinSifuna ama utasupport Babu Owino akuwe governor wa Nairobi. Kama hutafanya hivyo, Mr. President, Jarango Felix ataenda nyumbani 2027 na Babu Owino atakuwa the next governor in Nairobi, na utashindwa kucontrol hii politics ya Nairobi in case ukuwe re-elected in 2027. It's up to you to decide. You make the right decision, accommodate these guys, or else, Mr. President, your governor, your senator watakuwa frustrated and you cannot able to control Nairobi.